Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Bwana amenipa neema leo nikuletee ujumbe huu. Siku hizi za mwisho unahitaji mafundisho ya kina kuhusu imani. Siku hizi za mwisho unahitaji mafundisho ya kina kuhusu imani. Leo imani imepotoshwa. Imani imepotoshwa. Ndio maana wakati tunapohubiri Injili, wako watu wanakuja wanasema tuna imani zetu, mimi na imani zetu, mara nina dini yangu, mara na kanisa langu. Of course Paulo alijaribu kufafanua maana ya imani. Akasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile hakika iliyomfanya Nuhu akaanza kutoa fedha zake kujenga safina, akaacha kuweka miundombinu. Yaani wakati dunia inamcheka Nuhu alipokuwa anajenga safina akitumia fedha ambazo angejenga mijengo, mijumba, ambazo angetumia zile fedha ili kuwakula vizuri, kuishi vizuri, lakini yeye anajenga safina. Sasa ile hakika ya kuwa na uhakika ya mambo ambayo hajayaona, ile mbele ya ulimwengu huu ni kituko, mbele ya ulimwengu ni kicheko. Wakati dunia inamcheka Nuhu kwa upumbavu, kwa kutowapeleka watoto kwenye shule za gharama, kuwasomesha kwenye English media, anatoa zile fedha kwa ajili ya Bwana. Mbele ya ulimwengu ni kicheko na ni matukano. Wakati Paulo anaona yale mambo ambayo ulimwengu unayapapalikia kuwa mavi, wakati Paulo anaona vyeo ni mavi, wakati Paulo anaona nyumba ambazo watu wanapapalikia kuzijenga ni mavi, mbele za ulimwengu ni kicheko na ni kituko. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi kwamba msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu Baba yenu ameona vema kuwapa ninyi ule ufalme. Kauzeni vitu vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka, mkawape maskini na kutoa sadaka, mjifanyie. Anawaambia katika kitabu cha Luka, anawaambia mweke hazina mahali ambapo nondo wala kutu hawezi kuharibu hapo. Sasa dunia inasema hamna, dunia haitaelewa. Sasa katika nyakati za mwisho unahitaji mafundisho ya kina ili uweze kuelewa, kwa sababu nyakati hizi ni mbaya. Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari mno. Sasa nyakati za hatari ndo hizi tunazoishi kwazo, ambazo maandiko yanasema wengi watajitenga na imani. Hebu nisaidie kusema wengi watajitenga na imani. Wakati Paulo anaona kwa jinsi ya roho kwamba nyakati zinazokuja wengi watajitenga na imani. Paulo hakuishi nyakati za hatari, lakini anaeleza yeye mwenyewe katika Timotheo wa kwanza sura ya 4, wakati Roho Mtakatifu anasema na Paulo kwamba sikiliza, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Wakati Paulo anapambana kwa sababu anasema sina mtu mwenye nia moja nami, sina mtu ambaye ana nia ya kuhubiri, wengine wanahubiri ili wapate faida. Nyakati zile za Paulo. Wakati Paulo anahangaika kwenye nafsi kumpata mtu ambaye ana nia ya Kristo kama Paulo. Wakati ule akiwa anapambana hamuoni, Roho pale pale anamwambia Paulo, nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Wakati unapambana leo hii kutafuta watu wenye nia moja na wewe, wengine mungoni matumbo, wanapambana ili kulisha matumbo yao. Sasa nakupa sasa kubwa kuliko yote kwamba nyakati zile za mwisho wengi watajitenga na imani. Alafu akasemaje? Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na weka nukta hapo kwamba wengi watajitenga na imani. Sasa hii imani ni nini ambayo Roho Mtakatifu anamwambia Paulo wengi watajitenga na imani? Je, imani ndo hii ya kwamba kwenda Jumapili kila siku kusali? Imani ndo hii ya kuwa Mkatoliki au kuwa Mwanglikani? Je, hiyo ndo imani ya kuwa Mpentekoste au hiyo imani ya kuwa TAG, EAGT au kanisa takatifu? Hiyo ndo imani? Sikiliza, hiyo ndo imani? Yesu anasemaje? Paulo, Roho Mtakatifu anamwambia wengi watajitenga na imani. Sasa imani ni ipi? Imani ni kuwa mwana udhehebu au kuwa mwanadini? Paulo alijaribu kueleza katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Angalia anachosema Paulo, imani chanzo chake ni kusikia, alafu kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay, tunaweza tukasema hivi, imani ina chanzo.
Chanzo cha imani huwa ni kusikia, lakini unasikia nini? Hiyo ndo tatizo. Imani ulionayo imetokana kwa kusikia nini? Kile unachokisikia ndicho kinajenga imani. Ndio maana kuna imani za dini, kuna imani za dhehebu, kuna imani za kikabila, kuna imani za ukoo, na kuna imani za kitaifa, na kuna imani za kiganga. Kwani wakati wa Eliya, Biblia inasema Eliya akawa anamlaumu, analalamika, asema nimebaki peke yangu nabii wa Bwana. Manabii wote, watu wote wa Israeli wanaabudu Baali. Mungu anasema kuna watu wamejificha. Angalia sasa, kuna watu walijificha. Watu kama 7,000 hawajapiga goti kwa Baali, wamejificha. Sasa Eliya akawa analalamika, lakini Eliya alikuwa peke yake. Angalia manabii walikuwa wangapi waliokuwa wamejitokeza? Manabii walikuwa 400 na kidogo wa Baali. Sasa hao manabii 400 na kidogo wa Baali walikuwa wanaaminisha watu kwamba wao ni manabii. Umeona sasa imani? Sasa imani ya Israeli ilijengwa katika manabii wa Baali, na iliitwa imani. Lakini mwisho wa siku ilikuja kujulikana sio imani, ni imani ya uongo au imani potofu. Sasa wewe nakuuliza wewe unayesali kwenye hiyo dhehebu au dini, wewe unayesali wewe, nakuuliza hivi, hiyo unajuaje kwamba hiyo imani ni sahihi? Umeona hilo swali? Umeona hiyo chengo unayopigwa? Unajuaje kwamba hao wanaokufundisha sio roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani? Ni jambo la kuwa makini katika nyakati za mwisho. Kila kitu unachokisikia na unachokiona au unachofundishwa kipime kwenye neno. Maandiko yanasema Waberoya walikuwa watu waungwana sana. Kwa nini walikuwa waungwana sana? Wakati Paulo anafundisha, wao walikuwa wanarudi kwenye neno kuangalia, je, kile wanachoambiwa ndicho kilivyo? Sasa angalia leo. Hii unaita imani wewe, hiyo unaita imani. Ambao hiyo imani unaita imani, mbele za Mungu inaitwa imani potofu. Inaitwa imani ya kichawi. Sasa wakati Eliya alipoona kwamba sasa hii imezidi, mbona watu wanamwandama Baali? Akasema sasa naijulikana, akamwambia Ahabu, nikusanyizie watu katika mlima wa Karmeli. Lengo aoneshe imani ya kweli. Okay, ngoja nisiende huko, turudi hapo. Imani ndio hiyo. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa imani inayotokana na neno la Kristo, hiyo ndo imani ya kweli. Imani inayotokana na neno, hiyo ndo imani ya kweli. Kile kisichotokana na neno ni imani ya uongo, hata kama mnaamini watu 10,000, hata kama mnaamini watu milioni 2. Okay, wakati nashuhudia ndugu fulani kule Mbeya juzi juzi hapa, walikuwa wanasema sisi imani yetu ina ustaarabu. Wakana sema kanisa letu lina ustaarabu, kanisa letu lina wasomi, lina wachungaji wasomi sana. Ni kanisa kubwa, nadhani nalifahamu. Ni kanisa kubwa duniani kote linafahamika, sina haja ya kulitaja hapa. Wewe mwenye uelewa umenielewa. Unaona, akawa na sifu ule ustaarabu. Anasema tuna masomo ya mwaka A, tuna masomo ya mwaka B. Akawa na sifu ule ustaarabu. Angalia anacho asema, anasifu ule ustaarabu. Hiyo ndo imani yao. Sasa imani yoyote isiyotokana na neno la Kristo, hiyo itaitwa imani sawa, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Hiyo nayo itaitwa imani, lakini mwisho wa siku itakuja kujulikana kwamba imani hiyo ni potofu au ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, turudi hapo. Sasa imani inakuja kwa kusikia. Yesu anasema hivi katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu angalia imani. Kumbe imani na kazi zake, kwa sababu inakuja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la nani? La Kristo. Neno la Kristo linapokuja, imani inajengeka. Sasa angalia, anasema imani, mtu anaposikia, anapomwamini Yesu, jambo la kwanza hatapotea. Jambo la pili atakuwa na uzima wa milele. Jambo la tatu hatahukumiwa. Jambo la nne ataokolewa. Kuna mambo makubwa manne ambayo yametajwa kwenye imani, kwamba sasa imani yoyote ambayo haimhakikishi mtu uzima wa milele, hiyo ni imani potofu. Sasa ziko imani leo ambazo watu wanasema ni imani, lengo lao ni vitu vya mwilini. Pokea magari, pokea manyumba, oh, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa... Sasa Mungu amekuokoa wewe ili uendelee kupokea majumba na wake na waume. Unafikiri ndo kusudi la Mungu kuokoa? Yaani Mungu aache enzi na mamlaka na utukufu wake, aje wewe akusababishe upate nyumba wewe. Yaani aache enzi mbinguni, aje apigwe misumari ili wewe upate nyumba. Hivi unafikiri ndo kusudi leti wewe?
Na kuuliza wewe, unafikiri ndio kusudi kwamba Mungu aache enzi na mamlaka eti wewe upate mke, eti upate mume, eti uanze kuenjoy na mume wako? Unafikiri ndio kusudi wewe? Na kuuliza ndio kusudi hilo wewe? Mbona kama ni wake wako watu hawana imani wanawake? Kama ni nyumba, mbona kuna watu ni wazinzi, ni wahuni, ni walevi, lakini wana nyumba, tena nyumba nzuri. Kama issue ni fedha, mbona watu wa duniani wana fedha? Issue sio hiyo. Sikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Angalia hilo, kila anayemwamini asipotee. Lengo lake Mungu alikuja kutafuta na kuokoa. Ndio maana Yesu anamwambia Zakayo, wakati anamwambia Zakayo, shuka upesi, imenilazimu kwenda nyumbani kwako. Yesu akasema hivi, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea ili kila mwaminie asipotee. Asipotee wapi? Asitengwe na uso wa Mungu, asiende kuzimu, kuzimuni huko ndo kupotea. Sasa Yesu aliacha enzi na mamlaka ili akupate wewe. Sio wewe upate majumba ustarehe au wewe uendelee kwenda Dubai au China. Hilo sio lengo. Kama ni lengo, mbona wana wa dunia wanaenda China na Dubai? Mbona wana wa dunia wana fedha? Hiyo sio lengo. Lengo la Bwana kupate wewe usipotee, lakini pia uwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wako uliyomtuma. Huu ndo uzima wa milele. Sasa uzima ni kumjua nani? Yesu Kristo na Mungu. Sasa uzima wa milele ni kujua, ndo imani inakuja kwa kusikia. Unaposikia ndipo unajua. Unapojua unajengeka na ufahamu na uelewa kwamba kumbe ndo uzima. Sasa imani leo ndo hii, ni kujua chumvi na mafuta, na maji ya upako, na leta nywele, leta na ndevu zako, si leta na kucha. Hiyo ndo imani. Angalia imani ilivyopotoshwa. Yaani wewe, Yesu alikuja akapigwa msalabani, akamwaga damu, eti wewe unafikiri eti nguvu ya Mungu inapita kupitia kucha, eti nywele. Angalia ulivyopotosha imani. Sikiliza, wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya yanaitwa mafundisho ya mashetani, lakini yamejengeka kuwa imani, lakini imani hiyo imetokana na mafundisho ya mashetani. Nisaidia kusema amen. Sasa haya mafundisho ya mashetani ndiyo ambayo yamechukua na hatamu kubwa, kama ilivyokuwa wakati wa Elia. Mashetani manabii walikuwa 400 ndo wanaonekana. Hata Elia alikuwa haonekani, maskini ya Mungu. Watumishi wa kweli wa Mungu hawaonekani tena, wanaonekana kwamba hawana Mungu, kwa sababu watumishi hao wa Ibilisi, mafundisho ya mashetani yameenea. Wamejenga makanisa makubwa, wamejenga makanisa yenye malumalu, yenye miziki mikubwa, midundo, wana machaneli, wana TV, wana redio, kila wakati wametawala mafundisho. Angalia wewe unavyopotezwa, angalia unavyopotezwa. Sasa nirudi hapa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele na kutokupotea, lakini asihukumiwe. Kwa maana mwana hakuja ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Maana yake Yesu hakuja ahukumu ulimwengu. Yesu alikuja ili ulimwengu uokolewe. Anayemwamini Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani wewe usiyemwamini Kristo, sio kwamba utahukumiwa, yaani umekwisha kuhukumiwa ungali duniani. Okay. Marko 16:16 Biblia inasema, mimi nasema ya kwamba aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Kumbe kuna kuamini, alafu pia kuna kubatizwa. Ukiingia kwenye ubatizo hapa ndo kuna changanikeni. Sasa sitaki kuongelea hapa. Ukianza kuongea kuna mafundisho ya mashetani, kuna kubatiza vitoto vidogo hapa. Kuna mafundisho ya mashetani hapo. Ukimwambia anakuambia maji ni maji. Angalia mafundisho ya mashetani. Maji ni maji tu, hakuna wingi wa maji. Hata mtoto mdogo anabatizwa. Sasa siongelee huko, sitaki kwenda huko. Nisiye nikachukua somo lingine. Haya ni mafundisho ya mashetani. Na roho zidanganyazo, seducing spirit. Mafundisho ya mashetani ambayo yamekuja kuipotosha imani. Yamekuja kuiharibu imani. Ndio maana Mungu akamwambia hivi, akamwambia Musa katika kitabu cha Hesabu 14:11, watu hawa watanidharau hata lini? Angalia unavyomdharau Mungu. Yaani wewe unamdharau Mungu unafikiri kabisa nguvu za Mungu zipo kwenye mafuta uliyonunua kwa mtume wako na nabii huyo. Eti wewe. Angalia unapomdharau Mungu wewe. Yaani unamdharau Mungu, unafikiri nguvu za Mungu eti zinaingilia kwa kunywa maji ya baraka. Eti kwa kunywa maji yaliyopatikana kwa huyo mtume huyo. Unaangalia unavyomdharau Mungu. Sikiliza, katika kitabu cha Hesabu Mungu anasema watu hao watanidharau hata lini? Hesabu 14, angalia dharau ulionayo.
Wewe angalia dharau ulio nayo. Unafikiri nguvu, unafikiri Mungu anapatikana kwenye malumalu. Yeti unavyoona kanisa hilo lina malumalu, unasema ndo Mungu yuko hapa. Yaani kwa sababu mchungaji wako anakoroma na ana kitambi, unasema nguvu za Mungu ziko hapa. Unaona unavyomdharau Mungu wewe. Hesabu 14, Hesabu 14 mstari wa 11. Hesabu 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanizalau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Nakuuliza wewe, utamdharau Mungu hata lini? Umeona dharau ulio nayo? Umeona dharau ulio nayo? Umeona dharau ulio nayo? Sasa hawa wana wa Israeli hawa, nisikilize, wana wa Israeli hawa hawakunywa pombe. Wana wa Israeli hawakuwa wazinzi. Wana wa Israeli hawakuiba. Changamoto ya Mungu kuwapiga nini? Ni dharau. Changamoto ya Mungu alichowapiga ni nini? Kutokuamini. Wakainuka wakasema ngoja tumpige Joshua na Kalebu tuwabonde mawe. Kama mnavyoinuka na kusema huyu mchungaji huyu hana Mungu, hana Mungu, huyu hana upako. Unanipiga mawe kwa ndimi zako. Unaona unavyonipiga mawe? Sasa utapigwa wewe kwa sababu unamdharau Mungu. Wakati Mungu anazungumza kwa habari ya imani, wewe unamdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa imani, Mungu anakuona ni mwenye dharau. Anakuona unamdharau Mungu kwa sababu umekosa imani. Unafikiri imani kwenda kanisani basi ni kupokea. Yaani nafikiri imani ndo hiyo ulionayo. Hapo ndo unaonekana mwenye dharau na fedhea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio dhambi ya kanisa leo. Dhambi ya kanisa leo si kuzini. Walokole wengi hawazini, walokole wengi hawaibi, walokole wengi hawatukani, wameachana na hayo mambo. Lakini dhambi ya kanisa leo ni nini? Ni kukosa imani. Imani yao imekufa, na hiyo ndo dharau ambao kanisa wako nalo leo. Ndio maana Mungu anaongea na watu wake kwamba warudi kwenye misingi na kwenye njia ya kweli, kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako, uende kule mpaka nitakakokuonesha, uende kule mpaka nitakakokuambia. Biblia inasema aliondoka asijue aendako. Aliondoka asijue aendako. Katika kitabu cha Ibrania, aliondoka asijue aendako. Ibrania sura yake ni ya 11. Mstari wake ni wangapi? Nitasoma wa 8 na wa 9. 11 wa 8 na wa 9. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Angalia hiyo. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, walisi pamoja naye na ahadi ile ile. Angalia, walisi pamoja naye, pamoja na ahadi ile. Sasa wakati Ibrahimu anaacha wazazi wake, anaacha ndugu, anaacha rafiki, anaenda kule kusikoonekana, kusikojulikana, mbele za dunia, mbele wewe ni mjinga wewe. Wakati unapoacha kazi na kumtumikia Mungu, utaonekana ni mpumbavu. Unaachaje kazi umtumikie Mungu bwana? Yani wewe ni mjinga kabisa. Sikiliza, Ibrahim alipoteza nyumba yake kule kwa Tera. Huenda alikuwa na nyumba. Ibrahim alipotezana na wazazi wake, ndugu zake, alipoteza heshima yake. Alipoteza heshima kwa mke wake. Unafikiri mke wake alikuwa anamwambiaje? Yaani baba, tunaacha nyumba, tunaacha makazi, tunaenda wapi? Alienda kusikojulikana, alipoteza heshima yake. Alipoteza heshima yake. Watu waliokuwa wanamheshimu, marafiki, majirani. Sasa wewe umeamini, lakini angalia bado unakumbatia heshima yako. Ndio maana nimekurudisha. Kuna jamaa mmoja kule Mbeya aliyekuwa anapenda kanisa lake kwa sababu lina wasomi wengi, akifikiri imani ni usomi. Yaani eti imani ni usomi huo wa theolojia. Eti imani ni ile usomi mzuri, ile mpangilio wa liturujia amependa ule, yani amependa vile, yani mpangilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeamini lakini bado unakumbatia heshima yako, bado unakumbatia cheo chako. Imani sio hiyo. Atakaye kuiona nafsi yake ataipoteza. Atakayeiona nafsi yake ataipoteza. Na atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Injili ataiona, ataisalimisha. Unapoiona nafsi yako ndo unapotea. Unapoipoteza nafsi yako ndipo unapoiona. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 8 kuanzia mstari wa 35 na 36 37, ameeleza mambo haya kwamba nafsi yako lazima ife. Imani ni kuiua nafsi. Imani ni kuiua nafsi na kumshika Mungu. Imani haichanganywi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa.
Injili hii ninaihubiri ni injili ambayo kwa wana wa dunia ni chukizo. Ni bora waamini wale waliokusudiwa, kwa sababu hata wakati Yesu anahubiri injili wako watu hawakumuelewa. Nikurudishe mwanzo. Wakati injili inahubiriwa, watu wengi walimkimbia Yesu, hawakumuelewa, lakini injili, huduma ya Yesu haikufa, aliendelea kusonga mbele. Bora wabaki wanaoamini, wanaoweza kutii neno, ili wakaenda pamoja na injili hii na huduma hii, wakamuona Mungu kwa viwango vikubwa, kwa sababu nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Lakini angalia, Paulo anasema katika Timotheo sura yake ni 4. Timotheo sura yake ni 4, anasemaje? Timotheo sura yake ni 4, anasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Sikiliza, wataliacha neno lenye uzima, watafuata vitu vinavyowatamanisha, na hicho ndo wanakiita imani. Watafuata vitu ambavyo vinawapendeza, vitu ambavyo vinawapa hamsha kwenye mioyo, hivyo ndo watavitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Wana masikio ya utafiti, wana masikio ya utafiti, watakataa injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Paulo, nimekwambia Paulo hakuhubiri injili katika nyakati za hatari. Leo ndiyo nyakati za hatari sana. Leo ndiyo nyakati za nini? Za hatari sana. Anasema ninyi kama mmekufa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu aliko Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Kama umekufa pamoja na Kristo, hivi kwa nini unayachunguza yaliyo chini? Kwa nini unaangalia yaliyo chini? Kwa nini unaendelea kufuatilia masuala ya dunia hii? Na kwa nini umekuwa mgumu? Mungu amekupa fedha, hubiri injili kwa fedha zako. Amekupa mali, magari, hubiri injili kwa fedha zako. Lakini angalia magari yako unatumia kupigia misere. Unaenda kwenye bar, kwenye club, unakunywa pombe, unatembea na wanawake wazuri na wanaume wazuri au wanawake warembo. Hiyo ndo kusudi, na unaitwa mlokole wewe, unaitwa muamini. Unaamini nini wewe? Unaamini nini? Ndio maana Yohana akakemea wale joka, wana wa majoka, akasema ni nani aliyewaambia kuikwepa hukumu ya jehanamu ya moto itakayokuja? Nani amewaonya? Akasema kama ni wana wa Mungu, zaeni matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekufa, utafakari yaliyo juu. Kama uko hai kweli, nakwambia hivi, kama we uko hai, tafakari yaliyo juu aliko Kristo. Si umekufa pamoja na Kristo? Sasa unatafakari ya chini, unapapalika na dunia. Kwa nini? Kwa nini unapapalika na dunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, ndio maana Paulo anawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Nani kaloga walokole leo? Nani kaloga walokole leo? Ambao Mungu aliyekufa kwa ajili yetu akatuketisha juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa nini walokole walio leo? Kwa nini wanafikiri imani ndo hiyo ya kwenda kanisani na kurudi? Kwa nini wanafikiri imani ndo hiyo na hawataki kuangalia maandiko na hawataki kusimama katika neno? Kwa nini wanafikiri hiyo ndo imani? Hiyo tuna changamoto. Oh, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, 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 nisikilizeni. Nisikilizeni watu wa Mungu. Haya, ya. Utaishia tu kukemea mapepo na mashetani. Pepo toka, shetani toka. Utaishia tu kukemea shetani. Mara sikia shetani. Wewe toka, toka kwenye maisha yangu. Sikia, shetani anapambana sana kubadilisha lengo la mtu lililofanya nini? Lililo jema. Shetani anapambana kubadili ile ambalo kusudi ambalo Mungu alilipanga, anabadili. Ndo kazi ya shetani. Ndio maana walokole wengi nimesema hivi, wanapambana sana na mashetani, lakini hawataki kujua ya kwamba shetani wa kwanza ni mawazo. Shetani wa kwanza ni ufahamu. Kukosa ufahamu ndo shetani wa kwanza kule kwenye mioyo yenu, kwenye nafsi. Ndio maana Paulo anasema hivi, ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Okay, anasema hivi, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Hebu sikiliza, mawazo. Mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nafikiri umeokolewa kufanya, yaani ukijua umeokolewa kwa ajili ya nini, kwa kusudi ya nini, hautapata shida.
Hautapata shida, utajua kabisa. Ndio maana leo tunahubiri watu ili wajue kwamba shetani anapokuja kwako hata kupinga kuhusu imani yako. Ndio maana alipoenda kwa Eva hakumpinga kuhusu Eva naamini nini. Alichoenda tu akamwambia ati Mungu amewambia msile. Ye, shetani atakapokuja hata kupinga kwamba we usiwe Mpentekoste wala usisali Katoliko, hata kupinga kwamba wewe usisali TAG au AGT au Anglican au wapi, hata kupinga. Atakachokuja ni kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Ndio maana wakati shetani anamwendea Eva hakumpinga simwamini Mungu. Alisema tu Mungu amewakataza msile. Msile, eti mmekataza msile matunda. Sikiliza, atakachokuja shetani ataliondoa neno ili atakuacha na imani yake iliyokufa. Hujanielewa hapa? Shetani alienda ili azuie majibu ya Yesu Kristo wakati Yesu amemaliza kuomba. Shetani alimzuia kuomba. Hazuii kuomba. Anachopambana ni kukuzuia wewe usitimize lile lengo ulilolipata kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana baada ya maombi shetani alikuja kumjaribu Yesu. Alikuja na ajenda zake, alikuja na mipango yake, akasema kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe ya mkate. Jambo la kwanza. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Kama wewe ni mwana wa Mungu, akamwonyesha miliki zote, akamwambia nisujudie nitakupa. Angalia, hazuii kuomba. Ndio maana watu wengi wanaomba lakini ni wabishi. Watu wengi wanaomba lakini hawaelewi neno. Watu wengi wanaomba lakini wasikilizi. Hawaelewi nini ambapo Mungu anataka kwenye maisha yao. Na ni waombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unamkuta mtu muombaji, unamkuta mtu anasali, unamwambia hivi, wewe unayesali, mbona umejikirikiti? Unakuta mtu anasali na anafunga tatu kavu mbili kavu, unamwambia wewe, mbona umebadili uso wako? Kwa nini kama unasali na unamwomba Mungu unaye Roho Mtakatifu? Hii Roho Mtakatifu ameshindwa kukwambia kwamba kupaka wanja ni dhambi? Unaye Roho Mtakatifu kweli au unazo roho chafu? Unamwambia mimi ninasali na namwomba Mungu. Mbona kwenye Biblia imeandika ya kwamba imeandikwa ya kwamba ameniumba Bwana ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Haulijui hilo neno? Mbona Bwana amesema hivi? Amesema hivi wanawake na wajisitiri kwa mavazi ya kujistiri, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. We hujai kuona hili neno? Anasema hamna, hamna, hiyo aliandika. Ni mbishi lakini ni muombaji. Ni mbishi lakini ni mchungaji. Ni mbishi lakini ni mwinjilisti. Angalia, unajiuliza huyu ana imani gani? Kama sio imani na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa wewe ambaye unaomba sana lakini neno limekuambia hivi hutaki kulifuata, unaomba nini kama sio kuomba mizimu? Narudi hapa, nisikilize vizuri. Yesu hakumzuia, no, shetani hakumzuia Yesu kuomba. Alichofanya ni baada ya Yesu kumaliza maombi akamjaribu, akaenda ili ageuze lile lengo ambalo Yesu anataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho anachofanya. Yaani wewe shetani hata akuzuia kuomba, atakachokuzuia ni kutokulifahamu neno. Atakuacha uendelee kuomba lakini usilifahamu neno. Ndicho atakachokufanya. Ndio maana angalia watu wengi wanaomba, wanaenda milimani, wanafunga, wanakesha na nini, lakini angalia wanaume wengi wanaomba, wanawake wengi wanaomba. Unakuta wanawake wengi wanaomba kabisa na wanamshika Mungu, lakini wana mawigi kichwani. Unajiuliza hawa watu sasa wanaomba nini? Sasa kama unaomba wewe umeshindwa kweli kujua kwamba wigi kichwani halitakiwi? Wewe unayeomba umeshindwa kuona kwamba maeleni kwenye masikio yako hayatakiwi. Mungu alikumba na maeleni. Yaani umeshindwa kusamini hata mwili wako, utasaminije kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unanielewa. Ni muombaji sawa, ni mhubiri sawa, ni mwalimu sawa, lakini mbona umelipotoa neno? Mbona umelipotoa neno la Mungu? Hiyo ndo imani. Nakuuliza, hiyo ndo imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, rudi hapa. Imani, unapokuwa na imani ambayo haitokana na neno la Mungu, maana yake utaonekana wewe ni mwenye dharau mbele za nani? Mbele za Mungu. Watu hao watanidharau hata lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hao watanidharau hata lini? Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, anakataza kanisa lisiombe kama wanafiki ambao wanaomba ili wajulikane na watu kwamba wanaomba. Kwa sababu anasema msiombe, mnapoomba msiombe kama wao wanavyoomba kwa kupayuka payuka, ili Watu wasikie kwamba wanaomba. Kupayuka payuka ni kuomba bila neno, ni kuomba bila kujua unaomba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anakataza watu wake wasiombe kama hao. Usitumie hiyo ajenda ambayo shetani amekupa kuhalalisha kwamba ndo mpango wa Mungu. Si kama naeleweka hivi? Unanielewa ndugu? Unanielewa? Si nikwambiaje? Nataka niseme hivi, imani sio kuangalia mazingira. Sala hakuangalia mazingira. Imani sio kuangalia ukoje. Imani ni kusikia neno la Mungu linasemaje. Haijalishi watu wangapi wanakupinga, haijalishi watu wangapi wako upande wako, haijalishi watu wangapi wamekukataa. Acha, acha kabisa. Imani ni kumtazama Kristo, ni kuangalia neno la Kristo. Yesu amesemaje? Hiyo ndo imani. Imani sio wengi wape. Imani sio hiyo. Imani sio kusema mbona watu wengi wanaamini. Hata kama watu wengi wanaamini, hiyo sio imani. Hata kama maelfu wanakubaliana na hicho kitu, hiyo sio imani. Imani ni neno la Kristo. Sikiliza neno la Kristo na uliishi na ulitambue vile limesema. Acha kuwafuata watu wanasemaje. Acha kuwafuata wachungaji wanasemaje nje ya kusudi la Mungu, nje ya neno la Mungu. Utaishia kulia na majuto, na utaishia kupigwa, na utaishia kuaibika, na utaishia kabisa kulia na kujuta, kusema ningejua. Tupa hiyo imani feki. Pokea imani. Pokea imani ambayo Yesu anaikusudia kwamba kila atakayeamini hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Na yeye aminie analishika neno la Mungu. Yeye aminie analishika neno la Kristo vile lilivyo. Itoshe tu niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ambao umesikia sauti hii pale ulipo, na kila sababu pia kukaribisha katika semina kubwa ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya itakayofanyika hapa Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania, kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 mpaka tarehe 12 mwezi wa 7. Wote mnakaribishwa uweze kuhudhuria semina nabii wa Bwana Nabii Aston Adam Mbaya, aliyefunuliwa vyumba 351 vya kuzimu, aliyeona watu wengi wakienda kuzimu kwa sababu ya dhambi ndogo ndogo, kwa sababu ya mambo mengi ambayo watu wengi wanaona ni ya kawaida. Njoo usikie, ujengwe, imani yako ikue. Na mimi niliyekufundisha haya ni mtumishi wa Mungu, ndugu yako katika Kristo, Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Mungu wa mbinguni awe nawe. Shalom, shalom.